Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika tafakari ya neno kabla hatujaenda kulala, na tunaenda kuomba pamoja na Pastor Myamba, na tunaenda kutafakari neno kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 4 na ule mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanaozidishiwa nafaka na divai. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Haya ni maandiko ambayo tunaenda kuyatafakari kwa kifupi, halafu tunaenda kuomba. Na tunaenda kuomba pamoja ili ulinzi ukawe dhahiri. Mimi najua katika ulimwengu wa roho, wakati wa usiku ni wakati ambao watu wengi huvamiwa. Katika ulimwengu wa giza, usiku ndio muda wao. Kwa hiyo unakuta nyakati nyingi za usiku watu wengi wanakuwa wanapata spiritual attack katika ulimwengu wa roho, wanakuwa wanapata uvamizi wa nguvu za giza. Lakini neno la Bwana linapopita kabla hujaenda kulala, hakuna uvamizi wao wowote unaoweza kufanikiwa. Kama kuna neno la Bwana linakatiza mahali hapo kabla haujaenda kulala, mipango yote na ratiba za nguvu za giza haziwezi kufanikiwa. Najua adui ana ratiba zake, anajua leo tutaenda kufanya hiki kwa mtu fulani, tutaenda kupanda uharibifu huu kwa mtu fulani, ni ratiba zile. Lakini Mungu anapoingilia kati, adui hawezi kusimama, shetani hawezi simama mbele ya kusudi la Mungu. Mashauri yote yatabatilika, shauri la Bwana litasimama. Kwa hiyo tunaona hapa maandiko yanasema wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Kuna nyakati ambazo unajiuliza, ni nani usiku wa leo atakayetuonyesha mema? Usiku ambao adui ameweka uovu na umejaa hila, ni nani atakayetuonyesha mema? Maandiko yanasema, Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Nuru ya uso wa Kristo huondoa uharibifu wote mbele yako. Maandiko yanasema, ni nani atakayetuonyesha wema usiku wa leo? Ni nani atakayetuonyesha mema mahali palipokosekana tumaini? Bwana atuinulie nuru ya uso wake. Bwana atuinulie nuru ya uso wake. Maandiko yanasema, umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Hii ni furaha ambayo Bwana ameiachilia. Unajua kabisa kuna watu ambao kwa sababu mbalimbali huwa furaha zinakuja, na maandiko yanasema wao hufurahi wanapozidishiwa nafaka na divai. Anasema lakini we Mungu umenitia furaha kushinda yao ambayo wanapozidishiwa nafaka na divai. Kuna furaha Mungu anaenda kuiachilia usiku wa leo. Tunapoenda kuomba, Bwana anaenda kuachilia amani, anaenda kuachilia furaha. Na ndio maana maandiko yanasema umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Ni vitu vikubwa sana hivi Mungu anavyoongea kwenye neno lake. Lakini maandiko yanasema hivi, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Kwa hiyo katika amani ya Kristo utakayoipata leo baada ya maombi haya, anasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Kuna watu wao wanakosa usingizi kabisa. Kuna uharibifu unakuta umemvamia, hofu imemvamia, magonjwa yamemvamia, hila za adui zinanyanyuka kama mabomu zimemvamia, anakosa usingizi. Maandiko yanasema katika amani, amani ya Kristo hiyo ambayo inakuja ndani yako kupitia maombi haya, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Nimesema hapo awali kwamba usiku ni nyakati ambazo adui analeta uharibifu, lakini utakapojilaza katika amani ya Kristo, maandiko yanaeleza ya kwamba yeye Bwana atakufanya uwe salama. Utajilaza salama, maanake yeye peke yake ndiye anayekujalia wewe kukaa salama. Hata usiku wa leo Bwana anaenda kujalia wewe na familia yako kukaa salama. Tukajilaza kwenye uso wake, tukajilaza kwenye amani yake, tukafunuliwa nuru ya uso wake, tupo salama. Nataka nikutie moyo kwamba tupo salama katikati ya uwepo wake, tupo salama. Bwana anaenda kutuangazia nuru ya uso wake, nasi tutakaa salama. Anauliza maandiko yanasema wema, watu husema ni wema wa Bwana ukija ndani ya maisha yetu tutapata amani. Okay, tutapataje amani? Ni mema yatatokea wapi? Ni Bwana atakapotuangazia nuru ya uso wake. Ndio maana anasema wengi husema nani atakayetuonyesha amani? Ni nani? Ni nani? Tumaini la usiku huu ni nani atakayetuonyesha amani? Amani yetu iko kwenye nuru ya uso wa Kristo. Nataka twende tuombe sasa. Nataka twende tuombe kwa kifupi kabisa, na nguvu za Mungu zitatembea na wewe kwa namna ambayo haijawahi tokea. Nataka tuende mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya usiku huu. Watoto wako wanapoenda kulala na kujilaza, Roho Mtakatifu, ninaomba ukamwangazie kila mmoja mmoja nuru ya uso wako. Sasa na maandiko, ni nani atakayetuonyesha mema? Bwana, tuinulie nuru ya uso wako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamuinulie huyu mtu nuru ya uso wako, akakuone wewe kwa namna isiyo ya kawaida. Maandiko anasema atakapojilaza katika amani yako atalala usingizi mzuri. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba neema yako ifunike hayo, iyafunike maisha haya. Anapojilaza katika nuru ya uso wako, anapojilaza katika amani yako, Mungu aliye hai, usiku huu ukawe ni usiku mzuri sana. Hila za adui hazitapata nafasi, uwe ni uchawi hautapata nafasi, iwe ni nguvu za giza hazitapata nafasi, iwe ni mateso ya namna yoyote hayatapata nafasi. Kwa jina la Yesu ninabatilisha mateso yote. Katika jina la Yesu ninabatilisha hofu za kila aina, ninabatilisha mateso, ninabatilisha hofu za kila aina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninakushukuru Mungu aliye hai kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa vile ambavyo we Mungu ni mwema sana. Pokea sifa, heshima na utukufu, Mungu wetu. Tunalibariki jina lako, tunasema asante kwa neno lako, asante kwa nguvu yako. Mafuta yako umeachilia usiku huu, mafuta ya amani kwa watoto wako wanapojilaza wakalale usingizi mzuri. Adui asipate nafasi. Adui anaweza akawa anawaongelesha usiku kupitia mawazo mabaya, wakajikuta watoto wako wanaingia kwenye shida ya msongo wa mawazo. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninamfunika mtoto wako huyu kwa moto, ninamfunika kwa nguvu zako Roho Bwana, kwa jina la Yesu namfunika kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Anapoenda kulala na kujilaza, yeye na familia yake, ninawafunika kwa moto wako kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Naitwa Pastor Myamba. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.